Mwa mahakama, yani mahakama nzito sana hata yaumul qiyama ni ile huquqi nnas, haki za watu. Na ndiyo maana katika tauba kuhiji ni katika sehemu ya kumtubia Allah. Sasa masharti ya toba ni matatu mpaka manne. Kwanza kabisa al-iqla' min adh-dhunubi, yani kutoka katika madhambi. Ile dhambi unaifanya wewe, labda ulikuwa usali, sasa unatakiwa uanze kusali. Lakini jambo la pili an-nadam, kujuta. Na jambo la tatu al-azma, unaweka azimio kwamba mimi sintarudia tena. Haya ni masharti matatu ya toba. Lakini katika huu mlango uliotajwa katika huquqi nas, hii ni linazidi sharti la nne, inaitwa raddil madhalim, kuyarejesha yale ambayo uliowadhulumu watu. Yani mathalan wewe ulichukua haki ya mtu na unamjua, ni mambo mawili: mrejeshee ima kusamee, mrejeshee ima kusamee, kwa sababu kama hajakusamee hiyo ni haki yake mbele ya Allah tabaraka wa taala, utamlipa. Kwa hiyo wanawavyoni wanapozungumzia masala ya hija, Allah huporomosha madhambi yake. Lakini hapo hapo, na ndio maana watu watakana waombane msamaha kwamba ndugu yangu, mimi najua nina haki yako wewe. Na ndio maana hata haji yatakikana mtu mwenye madeni ayalipe, ima kwa yale madeni ambayo ni muajjala. Yani mathalan wewe hija ni mwezi Machi, mwezi wa tatu, halafu deni unadaiwa wewe, unatakiwa ulilipe mwezi Disemba, mwezi wa 12. Sasa je, hapa katikati hapa unatakiwa ulilipe lile deni? Cha muhimu, kwa sababu deni litachelewa kulilipa na wewe una vyanzo vya biashara zako, unaruhusiwa kwenda haji. Lakini huo huo mwezi wa tatu una deni ambalo unalodaiwa, na ukiangalia katika gharama za hija hapa, mimi nikitoa deni hili la milioni 2 nitapungukiwa na ile hija. Unatakiwa ulipe deni, bora uchelewe kwenda nini hija, ima kwa ruksa ya yule ambaye anayekudai. Ndugu yangu, mimi nimepata gharama za hija, kwa sababu mwelewe, alhajju ashhurun ma'lumat. Qur'ani inasema hija ina miezi maalum. Kama sasa hivi uweze kwenda hija, ila umra unaweza kwenda. Umra ni wakati wowote. Kwa hiyo sasa kimefika kipindi wewe cha kwenda hija, na kipindi hicho hicho unatakiwa ulipe deni. Unatakiwa ulilipe lile deni. Ima yule ambaye anayekudai ukamuomba, bwana, ndugu yangu, hemu niongezee miezi miwili, mimi wacha nimepata hii fursa niende hija. Kwa hiyo akikupa idhini, jambo hilo linaruhusiwa, lakini kama hajakupa idhini, unatakiwa umlipe. Na bila shaka kuna watu waungwana, na hutokea hivi, mtu anasema ah, basi wewe kafanye hija, mimi sina haraka ya deni hili mpaka kipindi fulani. Kwa hiyo deni yapo katika makundi mawili, kuna halan wa muajjala, deni ambalo unatakiwa kulilipa sasa hivi, na jingineo muajjala, mmeandikishiana, mimi nitalipa mwezi wa 12, mwezi wa 11. Kwa nafikiri nimeeleweka hapo inshallah. Naam.
Kusafiri na taasisi ya Tawheed kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka 2024, gharama zetu ni dola 6,350, na ukitaka kuhijiwa gharama ni dola za Kimarekani 1,500. Fika sasa katika ofisi zetu zilizopo mtaa wa Samora karibu na Exim Bank jijini Dar es Salaam, au wasiliana nasi kwa simu namba 0654280741 au 0675394617. Kwa upande wa Zanzibar, ofisi zetu zipo Kisiwandui, block namba 7, au tupigie simu namba 0776681256 na 0772270550.